Ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe, like, comment na share YouTube channel yetu Yammy Yami TZ.
Yammy Yami, popote ulipo tumekufikia. Fungua Android yako, subscribe, like, comment na share. Yammy Yami TZ.
Sisi tutaendelea kuwahudumia kwa kutoa huduma iliyo bora na kuhakikisha kwamba hatutowaangusha.
Within one week, inshallah tukiwa hai, gari ya kusambazia mzigo itakuwepo.
Kampuni ya uuzaji na wasambazaji wa Pampers za watoto na watu wazima Yammy Yami imeahidi kubuni njia mbadala itakayowawezesha kimaslahi wafanyabiashara wadogo wadogo wa bidhaa zao. Wameeleza hayo katika kikao maalum na wateja wao kilichoongozwa na mkurugenzi wa kampuni hiyo Dr. Mohamed kilichofanyika katika jengo la PBZ Bank Mwanakwerekwe, Zanzibar.
Sasa kwa ruksa yako mgeni rasmi na meza kuu hapo, naomba tualike sasa wale wazazi na wadau wa Yammy Yami watoe maoni yao, watoe mapendekezo yao. Naomba tukamate kalamu zetu vizuri kwa ajili ya kunoti kile ambacho kitaalikwa na Arrijalu Qawwamuna. Naomba tuanze na Alhabibi hapa.
Kwa hivyo kwanza katika Pampers hizi za chupi, mimi ndio sana, kwa sababu mimi ndio sana ninazoziuza, kwa hivyo nitana pia ni mtumiaji, ndio nitazizungumzia sana kidogo. Katika mapungufu mengi, kwanza katika packing yake ile pale, time nyingine mfuko wake wa nje inaandikwa kama medium, lakini ndani tunakuta imeandikwa SL ama large ama SX large. Tatizo hili sisi watumiaji wadogo ambao tunatumia huko majumbani pia tunaliona. Pia hali wateja ambao wanauza reja reja pia wanaziona, kwa sababu Pampers za Yammy Yami licha ya kuandikwa katika cover yake ya nje, pia mle ndani utakapoifungua ile Pampers imeandikwa maandishi. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo tayari tumeiona, ambayo tayari tunazishuhudia.
Kuhusu bei, bei ilikuwa inatuchanganya sana bei, kwa sababu sisi tunavouza na sokoni zinavyouzwa, mtu atakuja anakuambia, unaniuzia paketi hivi, mbona sokoni wanauza hivi, mbona sokoni, anakuwa ile bei tunatofautiana. Swala la bei lingezingatiwa sana. La pili nilikuwa nasema kuna zile, hii ni kama maombi au maoni, kulikuwa zile stickers zilizotolewa zile ukizibandika pale dukani, ukija asubuhi zote zishapeperuka. Kwa hivyo ningeomba mkatufanyia stika makini nzuri, kwa sababu sisi tunataka tujitangaze. Hii Yammy Yami tunataka tujitangaze. So unaweka usiku, asubuhi ukija zote ziko chini. Sasa watu, wewe bibi, mambo ya Yammy Yami gani wewe unatuwekea karatasi hii sasa hivi unaona ishapeperuka. Tufanyieni stika au tufanyieni kitu ambacho kitakuwa ni nembo iliyotulia kama wenzetu wa Zantel wale zile nembo wanavyoni, mtu ajue kama hapa panauzwa Yammy Yami.
Mimi si mfanya biashara bali nimeajiriwa wa Yammy Yami. Hicho cha kwanza nashukuru kwa kutupatia ajira. Wanawake tulikuwa yani ni tegemezi kubwa sana katika familia, katika watoto au ni wa baba, lakini sasa hizi tunajiwezesha wenyewe, tukishalipwa kimshahara chetu na sisi tunasaidia familia. Hiyo tunashukuru sana. La pili, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa imani viongozi wetu. Maana bila hivyo unaona na sisi wengine tungekuwa hatushughulikiwi, lakini mpaka sasa familia zinakwenda alhamdulillah, tunashukuru. Mungu awabariki sana. Sina jingine la kusema.
Kwa sababu mimi napenda kununua Pampers ya Yammy Yami kwa Masudi. Sasa kwa Masudi ni 13,000. Ukiangalia kwa Bimaua ni 13,500. Kwa hivyo Bimaua mimi namuongeza 500 kama ni jirani yangu tu wa Magogoni. Lakini tunapenda bei ya 13,000 iwe kwa wote ambao wana wasambazaji wa Pampers ya Yammy Yami. Pili, nimefurahi kusikia Yammy Yami adult Pampers za Yammy Yami kwa zimeshafika, kwa sababu nilikuwa na wateja wengi walikuwa wananitafuta Pampers hizi. Kwa hivyo nashukuru sana.
Lakini kwa upande wangu mimi kinachonikwaza ni mawasiliano. Na namba za mawasiliano za Yammy Yami tele, lakini napiga huku haipokelewi, huku inaongea, ukija ukimpata inapokelewa hakupi jibu lilokuwa linafahamika. Kiupande wangu mimi nasema hivi, uongo wa daktari ni nafuu kwa mgonjwa. Pampers hamna.
Danganyeni hivyo hivyo, njoo kesho, jana, juzi nitakuletea, tunaridhika. Kitu hamna, duka jeupe, mami kwangu mie kweupe kulikuwa mweupe, hamna kitu. Naambiwa mzigo ushakuja, subiri kesho. Halafu nampigia mtu simu hapokei. Yaani inaniuma hiyo, hamna. Hamna, basi tuambieni hamna, nistahimilie. Hata siku mimi nikaamua ngojea leo nifahamishe huko kuna godown lao, nikaenda huko mafichoni kwa watu. Kufika huko nakuta kweli godown tupu, hamna kitu. Kweli sasa hamna kitu. Roho yangu imeridhika, nikasema kweli hamna kitu na roho yangu imekubali, lakini tuambieni ukweli.
Uongozi wa Yammy Yami kwa upande wao wameelezea na kuzitatua baadhi ya changamoto zilizoelezwa ikiwemo swala zima la usafiri.
Naomba nirejee tena kwa Sheikh Suleiman. Kama Zanzibar kulikuwa kuna brandi nyingi za Pampers mwanzoni, Yammy Yami imekuja kufanya mapinduzi makubwa. Ndio maana kwa kuta sasa kuna neno linatumika Pampers za chupi, ilikuwa halipo hili, ni Yammy Yami. Kwa hiyo watu wameona wakasema tuige. Kwa hiyo nadhani unaona kuna watu 1, 2, 3, 4 walioiga Yammy Yami. Lakini sisi kama Yammy Yami tunakwenda next level. Tumeshahama kuanzia Septemba, tumeshahama analogi, tuko digital. Kama nje imeandikwa M, ndani itabaki kuwa M, na kama nje ni large, ndani itakuwa large. Na hiyo tumeianza kwa hii ya 20 pieces. Kwa hiyo kuanzia hii Pampers iliyoingia sasa hivi ya piece 20, M ifanyie upelelezi, ifanyie upelelezi na Pampers yote ya piece 50 sasa hivi zilizopo hizi zote, ile tumesharekebisha M, M, large kwa large, na hilo tatizo tumeshalitibu. Kwa hiyo tumefuata ushauri wa wadau mbalimbali, hasa kwa Dar es Salaam. Maoni haya yalikuwa yanasumbua sana, kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Kwa kuongezea, wafanyabiashara wadogo wadogo wanasema tusiwaache mkono. Swala la wafanyabiashara wadogo kuwapa bei nzuri na kuwawezesha, naomba nimkaribishe mshika fedha, wenyewe anamuita FC, Financial Controller, yupo hapa mwenyewe atalijibu swala la fedha na jinsi gani upangaji wa bei na jinsi gani kama yeye msimamizi ameweza kuwapa kipaumbele wafanyabiashara wadogo wadogo.
Kwa hiyo naomba hili swala la wafanyabiashara wadogo wadogo wanachukua mzigo wa 200,000, wa 300,000, chini ya milioni 1, tutakaa na kuweza kutafakari ama kuandaa taratibu mpya kuwa na bei stahiki kwao. Naomba tuahidi tutakaa kwa ajili ya kuwa na bei stahiki kwao. Kwa hiyo wafanyabiashara ambao wanachukua mzigo kuanzia uzito 1 million, mkurugenzi, milioni 1 kwenda juu, wao na same price. Kwa hiyo sasa wale wafanyabiashara wote wanakuwa zile same price. Kuna wengine wanauza chini, mfano unampa mfano unamuuzia mtu 72 mfano au 70 mfano huyo mtu huyo na mwingine kanunua 70, lakini mwingine faida yake 1000 inamtosha, mwingine 500 inamtosha faida ya Kihindi. Sisi tunakuwa tunaangalia the same price tunapotoa, lakini kumcontrol mfanyabiashara ukaambia lazima uuze sawa sana mwenzako, nafikiria hili kidogo kama kampuni kwambia lazima uuze itakuwa ni gumu. Isipokuwa cha kufanya tutaangalia wale wafanyabiashara ambao ni wadogo wadogo kama alivyouliza mama pale, sisi mnatuwezeshaje, ili na wao tuangalie mkurugenzi tunawasaidiaje ili waweze kupata faida katika kuuza zile bidhaa zetu.
Ni jambo la uaminifu na ni jambo kubwa kwa dunia sasa hivi ilivyobadilika. Na kuhusiana na mzigo, nahisi bado hujakumbana na changamoto yoyote. Wakati wote unaotaka mzigo unakuwa unaupata. Na pia vile vile Kariakoo pale pia kuna timu yetu ya mauzo. Ukifika Kariakoo na karibu na mgahawa wa Luruba PBZ Street pale ipo ofisi ya Yammy Yami. Kwa hiyo wakati wote pia pana godown pale, ukitaka mzigo pia pale unaweza kuchukua, lakini ukipenda pia kuchukulia Zanzibar ni wewe mwenyewe tu utaangalia urahisi wako na hali inavyokuwa. Lakini mzigo kwa njia zote mbili unapatikana pale hali inaporuhusu kupatikana, huku unapatikana na pia Tanzania bara inapatikana.
Mzigo utakufikia hadi nyumbani kwako, dukani kwako. Duka lako linaitwa R Maurice, Maua pamoja na Riziki tumewasikia. Maua na Riziki, Maurice Mabogoni Store tumewasikia. Hili swala la stika kuwa na ubora na kiwango, naomba nimpe mtu wa IT mambo ya mastika kuwa na kiwango, anawekwa alafu siku ya pili anasema kwa banduka hana kiwango. Dr. Sheila, record manager, hii ni department yako, hebu zungumza machache.
Kwa sasa hivi tunategemea kupata stika nzuri na zenye kiwango, tutawasambazia pale hizi madukani kote, kwa maduka yote ya Yammy Yami. Lingine pia napenda kuijibu la mawasiliano, yani customer care. Naomba muandike hii namba, ukiwa na shida utapiga kwenye hii namba 0658 97 36 62.
Kuna baadhi ya watu wanakuja madukani kwetu tunawaona, tunapata changamoto kwamba mtu anakuja anataka nusu yake. Kwa hiyo ina maana ili tuondoe ile nusu, kwa hiyo tukapata idea ya kuleta pisi 20. Kwa hiyo ina maana baada ya kukatiwa ile packet, kwa hiyo ina maana 20, kwa hiyo itakuwa kwake yeye itakuwa afadhali. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mteja na bidhaa ambayo anaipenda. Kwa hiyo ndio maana nakuja size tofauti tofauti, lakini hatusemi kwamba tumekuja na za 20 kwamba za 10 itakuwa zipo tena. Hapana, za 10 zitakuwepo na hatujana za 20 kwamba lengo kwamba kuzifuta za 50, hapana. Kwa hiyo ina maana size zote zitakuwepo, ila tu tuwe tunavumilivu, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tuna maradhi ya corona, kwa vile bidhaa zimechelewa kidogo, lakini inshallah baada ya muda mfupi, kwa ina maana bidhaa zote zitakuwepo kwa wingi, na kila mtu makero zote ambazo tunaziona sasa hivi kwamba mzigo kidogo, mzigo hivi, mzigo hivi, kwa ina maana zote zitaondoka.